Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Inshallah tunaendelea na darsa letu katika hadithi. Wa an Abi Yazid Ma'an bin Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhu wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Hadithi kutoka kwa Abi Yazid Ma'an ibn Yazid bin Akhnas, radhi za Mola ziwaende yao. Wa huwa yeye Ma'an wa abuhu wa jadduhu, pamoja na baba yake na babu yake, sahabiyuna ni masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Ma'an, kana Abi Yazid akhraja dananira, anasema kana alikuwa baba yangu Yazid, akhraja alitoa dananira. Dananira ni jamu ya dinar, ni mapesa pesa. Anasema akhraja dananira, ametoa pesa, yatasaddaqu biha, yatoa sadaka katika hizo pesa. Ni Abi Yazid ndo yatoa, na mwenye kueleza ni mtoto wake. Anasema fawadaaha inda rajulin fil masjid, ameweka mbele ya mtu katika msikiti, au amemwachilia mtu hizo pesa kwa ajili ya kuwagawia wenye kuhitajia. Anasema mtoto wake, fajitu, basi nikaja, fa akhadtuha, basi nikaichukua hizo pesa, faataituha, anasema nimekuja nikazichukua hizo pesa bila kujua ni ya babake. Faataituhu, nikamjilia yeye, biha, hizo pesa kwa babake. Faqala, akasema Yazid, wallahi ma iyaka aradtu, wallahi sikukutakia wewe. Ameapa akasema, wallahi sikukutakia wewe hizo pesa wala sijakusudia wewe. Fakhasamtuhu, basi wakagombana, mtoto na babake wakagombana kwa jambo hilo mpaka wakalipeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulieleza hilo jambo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, laka ma nawaita ya Yazidu, unacho wewe kwa kile ambacho kwamba umekinuia. Aba Yazid amepeleka pesa au sadaka misikitini. Kwa bahati nzuri au mbaya, mtoto wake akaenda akazichukua zile pesa, lakini hakujua kama ilikuwa ni za babake. Ndio wakalipeleka hilo jambo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akaambiwa Yazid, laka ma nawaita, unacho wewe kwa kile ambacho kwamba umekinuia. Na akaambiwa Ma'ad, walaka ma akhadta, na wewe unacho wewe kwa kile ambacho kwamba umekichukua. Inshallah hadithi yenyewe ilikuwa fupi, kufika hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.